Baada ya mahakama ya juu kuidhinisha kutangazwa kwake kama rais mteule, Kenyatta alikuwa katika kanisa Katoliki la St Austin kwa misa ya Pasaka. Kenyatta ambaye sasa anasubiri kuapishwa kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, akiwa ameandamana na mamake Mama Ngina Kenyatta pamoja na aliyekuwa waziri wa maji Charity Ngilu. Kenyatta akirejelea ujumbe wake wa jana aliotoa baada ya mahakama ya juu kutangaza uamuzi wake, akiwataka Wakenya kuyasahau ya uchaguzi na kusonga mbele.
Mine really is to take this opportunity to thank all Kenyans for the peace that we have maintained from the period before the election, during the election, and after this election, and to continue asking all Kenyans to praying for that peace.
Huku akiwapongeza Wakenya kwa kudumisha amani, Kenyatta ameapa kuwatumikia wote wakiwemo wale ambao hawakumpigia kura, akisema kuwa hoja watakayoipa kipaumbele katika serikali yake ni maridhiano.
Mine is to promise you that on behalf of myself and my team, we have rededicated ourselves, committed to God and the people of Kenya, to do everything that we can to ensure that we change the lives of Kenyans for the better.
Tayari maandalizi ya sherehe ya kuapishwa kwake yameanza, tarehe ikiwa ni 9 mwezi Aprili, siku ambayo inatarajiwa kuwa sikukuu ya kitaifa. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.